Media tumefika mahali hapa kituo cha au shule ya Bwigili wasioona, na waliokuwa wamefika mahali hapa of course ni CMF, idara ya wanaume kutoka Rama Christian Center, kanisa la TAG. Na hapa niko na watoto wazuri, watatuambia ni akina nani, wako darasa la ngapi na wanajisikiaje kupokea ujio wa wanaume kutoka kanisa la Rama Christian Center TAG. Mtoto unaitwa nani?
Naitwa Safari, nasoma darasa la sita.
Wow, darasa la sita. Ehe, umejisikiaje kuona wanaume leo wanakuja kuwatembelea mahali hapa?
Tunajisikia furaha na mkija mnatufariji na yani mnatufariji sana, yani mnatutia moyo.
Wow, Mungu akubariki sana. Umesema unaitwa nani vile?
Safari.
Safari. Safari, una ndoto ya kuwa nani Safari?
Mwanasheria.
Wow, Safari anataka kuwa mwanasheria. Mungu atakusaidia utakuwa mwanasheria. Sawa Safari, eh?
Ndiyo.
Haya, Mungu akubariki sana. Na wewe unaitwa nani rafiki yangu?
Ana Maria David, nasoma darasa la saba.
Ana Maria. Hebu taja jina vizuri tena.
Ana Maria David.
Ana Maria David. Ehe, una ndoto ya kuwa nani Ana Maria?
Daktari.
Ana ndoto ya kuwa daktari. Tuambie umejisikiaje kuona wanaume wanakuja mahali hapa kuwatembelea?
Nimejisikia furaha na Mungu awabariki.
Wow, Mungu akubariki sana pia, tunawatakia kila laheri na tunaamini kwamba siku moja mtafikia ndoto zenu. Sawa watoto wazuri?
Ndiyo.
Basi Mungu awabariki sana, karibuni sana Dongo Media. Na ndugu mpenzi mtazamaji, usichoke kutufuatilia katika tovuti zetu. Asante sana.
Malezi ya watoto wenye mahitaji maalum, kuna watu ambao wanatazama na wanaona, ndio maana mnaamua kututembelea. Kwa hiyo tunafarijika mno na tunafurahi. Kwa hiyo karibuni sana katika shule hii yenye watoto wenye mahitaji maalum, hususan wenye ulemavu wa macho, vision impairment. Kwa hiyo karibuni sana, nimefurahi sana. Sasa wakati watoto wetu wanakuja kutoka kwenye kunywa chai, mwenyekiti ameomba jambo moja ambalo linawezekana pia kwa upande wangu, walau tuzunguke mazingira kidogo tuone, alafu atakuwa ameshafika tuendelee na ratiba iliyoko mbele yetu. Karibuni sana. Mpira wao una kengele. Kwa hiyo ni mpira ambao unachezwa mpaka kimataifa. Na watoto wetu wanaendaga kila mwaka kuanzia ngazi ya mkoa na taifa wanakwenda. Kwa hapo tuko kwenye uwanja wa mpira wa watoto wasioona. Sasa haya majengo yaliyo mbele yetu, tukianzia yale kule yanayofanana yale mabweni kwa upande wa wasichana. Sasa hii hapa ni ofisi ndogo ya walimu, hapa kuna maktaba pamoja na darasa la saba, lakini pia ni jengo la utawala pale ambapo tumepaki gari. Sasa huku tunakoanzia kuelekea, haya ni majengo ambayo kuna chepo katikati, lakini pia yako madarasa. Iko darasa la 4 tutaenda kuliona, darasa la 5 na la 6, na kule madarasa mengine tunaona. Karibuni. Jamani, haya ni mabweni ya kiume na huu ni baadhi ya wanafunzi wetu, hao wote ni wanafunzi wasioona. Kwa hiyo yako mabweni matatu, kuna hili, kuna lile pale na lile kule, alafu kama nilivyoonyesha na yale kule matatu, no mawili kwa ajili ya wasichana.
Nani kuhusiana na gharama, kuna gharama yoyote ya mtoto akiletwa hapa na ni shilingi ngapi kama hivi?
Da. Hapana, sisi watoto wanaosoma hapa wanasoma bure. Mtoto anayeletwa hapa, yani yeye hachangii gharama zozote. Kitanda anakikuta, godoro analikuta, shuka anaikuta pamoja na neti. Yeye gharama mavazi ni yale mavazi yake ya kuvaa pamoja na uniform. Kwa mzazi anagharimika kuhakikisha kwamba mtoto wake ana mahitaji yake ya msingi ambapo hata nyumbani anakuwa nayo. Kwa sisi mtoto achangie hata shilingi 100 hapa. Yeah. Mahitaji ya msingi kama vile sabuni, mafuta ya kupaka, dawa ya mswaki, ya yale mahitaji yake hata akiwa nyumbani ana nini. Lakini hawachangii chakula, hawachangii malazi wala hawachangii kitu chochote. Ya, kwa sababu wao ni watoto wenye mahitaji maalum. Na kwa bahati nzuri au mbaya, wengi wanatoka kwenye familia zilizo duni. Ya, huwa inafikia kipindi wakati mwingine likizo wanatakiwa watoto waje wachukuliwe, na likizo ikiisha unaona atakiwa aletwe na mzazi wake ama mlezi wake. Sasa inafika wakati mwingine kuna mlezi unampigia simu anakuambia bado hana nauli. Kwa ni moja kati ya changamoto ambayo tunakumbana nayo. Ya, ndio. Mfadhili mkubwa wa kituo naweza nikasema kwamba ni serikali, ingawa imeanzishwa na kanisa Anglikana Dayosisi ya Tanganyika, lakini inaendeshwa kwa ushirikiano, kwa maana kwamba kanisa na serikali vinashirikiana katika kuendesha shule. Walimu wote sisi tumeajiriwa na serikali na tunalipwa mishahara, lakini wapo watumishi wasio walimu ambao wameajiriwa na kanisa, kwa mfano wapishi, walinzi na baadhi ya walezi. Hao wameajiriwa na kanisa na wanalipwa mishahara. Umiliki wa majengo ni mali ya kanisa. Kwa hiyo kanisa lina sehemu yake ya kushiriki, lakini pia na serikali inatoa ruzuku kwa ajili ya chakula. Kwa sababu mtoto anapofika tunamfanyia kitu kinaitwa orientation and mobility, kwamba anazoea mazingira. Ndio maana mlipofika pale Yule mwalimu akasema magari msipake kule kwa sababu mazingira wameyazoea. Sasa ukipaki kitu ambacho mazingira wao wamezoea kwa plane, anaweza akaja akajigonga akaumia. Kwa hiyo tuna eneo moja kwa ajili ya kupaki magari ama vyombo vya usafiri. Kwa hiyo eneo lile wakifika wanachukua tahadhari. Lakini maeneo mengine wanajua hapa hakuna kizuizi. Kwa hiyo wanapita tu, wako free. Wameyazoea mazingira. Kwa hiyo hana wasiwasi na mazingira kwa sababu tumemzoesha kwamba ukipita hapa uko hivi, hapa kuko hivi. Kwa hiyo akishazoea mazingira anafanya chochote, anakwenda popote, mtume popote, kama mtu anayeona anakwenda kwenye mazingira haya wameyazoea. Kwa upande wa usafi hasa maeneo yote, useme kwamba hata kwenye mazingira yetu ya nje, mazingira ya ndani, swala la kufua. Unajua mtu mwenye ulemavu anakuambia disability is not inability, kwamba mtu mwenye ulemavu sio kwamba hawezi. Mtu mwenye ulemavu anaweza kufanya kazi zote anaweza kuzifanya wewe. Anaweza kupika, anaweza kufua, anaweza kufagia, mradi tu umfundishe, umuelekeze. Wakati mwingine kuna wengine mpaka kulima wanalima, haoni kabisa anafanya kazi ya kulima shambani. Kwa ni ile kama tunavyofanya kwamba kumzoesha, kumuelekeza nini cha kufanya. Ila kwa watoto wadogo kabisa ambao hawezi kufua, tunao walezi ambao wanafanya kazi hiyo ya kufua, wanawasaidia kwenye ufuaji. Lakini wanapowasaidia kwenye kufua sio kwamba wanafua tu moja kwa moja, na wakati mwingine wanafua nao kuelekeza kwamba hiyo nguo inafuliwaje. Kwa tunao walezi wanawasaidia kwenye eneo hilo. Hali kadhalika na kwenye usafi. Kawaida hatuna masharti wanakuondesha. Tunachohakikisha kwamba huyo mtoto ana umri wa kuletwa shule, lakini pia unapomleta, kwa sababu kama ni mwanafunzi wa bweni lazima awe na mahitaji yake yale ya msingi, wewe kama mzazi ama mlezi.
Mnajihusisha na mahitaji muhimu kama kutokuona, si ndio? Yaani kwa mtu ambaye anakuwa haoni na nini tena, maana kuna watoto wengine wanaona lakini wako hapo. Kwa msaidia kwenye kwamba ni mtoto aina gani ambaye sana sana uhitaji gani maalum ambao mnadili nao?
Yeah. Kwa maana mwenye ulemavu wa macho anaweza kaa haoni kabisa, kuna viwango, kuna daraja la kwanza, la pili mpaka la tatu. Kwamba kuna mtu mwingine ana uoni unaomsaidia tu kutembea, lakini haumsaidii kwenye kusoma, kwenye ujifunzaji. Kuna mtu mwingine yeye ana uwezo yani kwamba anaweza kaa anaona, anapokea mwanga tu, anasema perception of light, kwamba anapokea mwanga lakini haumsaidii kwa lolote. Kwa sisi makundi yote matatu ndio utakuta kwamba huyo sasa ambaye anapokea mwanga haumsaidii kwenye eneo lolote, ndo anatumia braille zile mashine kujifunza. Kuna wale wenye mwanga ambao anaweza akaona maandishi kwa sentimita kadhaa, anapewa visaidizi. Kwa mfano telescope anaweza akapewa kwa ajili msaidie kujifunza, lakini pia vitabu vyao vinakuwa vina maandishi yaliyokuzwa. Hata mitihani yao tunapoomba waletewe mitihani hata darasa la 7, mitihani ya taifa na la 4 inakuja kwenye maandishi yaliyokuzwa.
Labda swali lingine kidogo pia. Mmejaribu kufanya utafiti kujua kwamba nini ambacho huwa kinapelekea changamoto ya watoto kuwa na hii changamoto ya macho?
Ya, ni sahihi. Tumefanya utafiti. Utafiti unaonyesha kwamba changamoto ya macho inasababishwa karibia na sababu kama 3 mpaka 4. Sababu ya kwanza ni urithi, sababu ya pili ya ajali, sababu ya tatu ni magonjwa. Kuna familia zingine wao wana changamoto kama alivyo magonjwa mengine ya kurithi. Utakuta kwamba yeye kwenye ukoo watoto wawili mpaka watatu wana shida ya macho. Lakini kuna mwingine alipataga ajali. Kwa mfano mwalimu mkuu aliyeniachia mimi niliyempokea kijiti, yeye alikuwa haoni. Kwa nini alikuwa haoni? Alipata ajali ya gari, vioo vikamchoma kwenye macho. Kwa hiyo akapoteza uoni, akawa kipofu. Kwa hiyo ni sababu nyingine. Kwa hiyo ajali, magonjwa pamoja na urithi. Hizo ndizo sababu tatu zinazopelekea watu wanakuwa na upofu.
Asante.
Karibu. Asante. Watoto, mbele yetu tunao wageni ambao ni ndugu zetu wamekuja kututembelea. Kwa hiyo naomba sasa, sijui tunawapokeaje, tuna wimbo eh? Kabla hatujaendelea na utambulisho na mambo mengine, tuwe na wimbo. Karibu. Na Riziki upo?
Riziki upo? Anzisha wimbo.
Haya, karibu Riziki.
Karibu sana shuleni, ndugu twakaribisha, wapenzi na wenyewe, shughuli tunazofanya, masomo tuko mbele, elimu twajivunia, michezo tuko nyuma, kwa bidii twashiriki.
Sawa.
Karibu sana
Asanteni, jipongezeni tena watu wazuri. Adamani wageni wetu karibuni sana. Kama nilivyokuja kujitambulisha mwanzo, nijitambulishe tena kwenu. Kama kuna mtu hajasikia, naitwa mtumishi wa Mungu Samuel Sospeter Jonathan. Kwa neema ya Mungu ndiye mwalimu kiongozi hapa. Ninao watumishi wenzangu ambao nashirikiana nao katika malezi ya watoto hawa. Kwa neema ya Mungu naomba nao wajitambulishe kwa nafasi zao. Karibu.
Asante sana. Awi. Awa. Wageni wetu karibuni sana. Mimi naitwa Mwalimu Wakati Joseph Kalonda. Karibuni sana.
Ni sana, naitwa Mwalimu Ntuli, ni mwalimu wao na niko mwalimu wa zamu hiki. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Madam Light, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Emmanuel Mgaya. Mimi ni mlinzi wa watoto, ndiye mlinzi mkuu. Asante.
Asante. Kabla mjajitambulisha, niende moja kwa moja nitambulishe shule. Karibuni sana katika shule maalum ya wasioona maarufu kama Bwigili Blind. Ni shule ambayo ilianzishwa mwaka 1950 tarehe 30 chini ya kanisa Anglikana Dayosisi ya Central Tanganyika. Lengo likiwa ni kuwasaidia watu wazima wasioona waweze kusoma Biblia. Lakini baadaye wakaona kwamba kuna umuhimu kumbe sasa wa kuifanya iwe shule ifundishe watu kujua kusoma na kuandika, hasa wasioona, ikawa shule. Kwa hiyo iliendelea hivyo kuwa chini ya kanisa Anglikana Dayosisi ya Central Tanganyika tangu mwaka 1950, lakini baada ya uhuru wa nchi yetu mwaka 1961 serikali ikaona umuhimu wa shule hii, wakaamua kushirikiana na kanisa katika kuendesha shule hii. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tangu kipindi hicho serikali na kanisa wanashirikiana katika kuendesha shule hii, na ni shule ambayo inapokea watoto kutoka nchi nzima, kwa maana kwamba mikoa yote 27 ya Tanzania. Tunao watoto kutoka Dar es Salaam hapa tulipo, tunao watoto kutoka Singida, tunao kutoka Manyara, lakini tunao watoto kutoka mpaka Sumbawanga tunao hapa, na walio wengi wanatoka ndani ya mkoa wa Dodoma. Tunapokea kabila zote, dini zote na rangi zote. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa upande wa Ikama, shule yetu inao watumishi wasiopungua 52, kwa maana kwamba tuko walimu wasiopungua 33, tunao wapishi, tunao walinzi, tunao walezi, lakini pia tunao watumishi wengine wanaosaidia malezi ya watoto hawa. Watoto hawa tunawafundisha darasani wanakuwa katika makundi matatu. Jumla yao mpaka sasa hivi tunao watoto wasiopungua 130, kwa maana kwamba watoto 90 ni watoto wa boarding na ni wale wenye mahitaji maalum, hasa wenye changamoto ya macho, na waliobaki ni wachache wanaotoka kwenye familia zetu kutengeneza ujumuishi. Serikali iliona kwamba hatuna jamii ya watu walemavu, kwa nini kwenye kusoma tuwatenge peke yao? Ina maana kwamba kabla ya mwaka 90 walikuwa wanasoma wasioona peke yao, lakini serikali ikaona kwamba tutengeneze elimu jumuishi, wakaanza kuleta watoto wachache ambao wanaona. Kwa sisi madarasa yetu yanakuwa na mchanganyiko wa watoto watatu. Darasa moja inakuwa na mtoto asiyeona kabisa, mwenye uoni hafifu, lakini na anayeona. Wenye uoni hafifu wanaingia na wale wenye ulemavu wa ngozi. Kwa karibuni sana, niko tayari kupokea maswali yenu. Karibuni sana.
I support wale watoto wengi ambao wenye ulemavu, hasa kwa mfano wale wanaotembea yale magari yenye magurudumu. Je, wale wa aina hiyo hampokei?
Changamoto tofauti na uoni ama ulemavu wa macho. Kwa sasa hivi tunashughulika na watoto wenye ulemavu wa macho. Hatuna watoto viziwi, hatuna watoto wenye mtindio wa ubongo wala walemavu wa viungo.
Na mimi mwalimu nilipenda na mimi niulize juu ya watoto wetu hawa mnaokuwa nao kila siku, wengine umetamka kwamba wanakaa bweni. Sasa na hiyo dharura ya magonjwa kwa hapa, huduma yake ikoje katika shule yetu?
Asante. Mbali na kuwa na walezi ambao wanakuwa nao kwenye mabweni yao nyakati za mchana na usiku, lakini pia tunaye muuguzi ambaye yupo wakati wote. Kwa dharura kama hizo muuguzi anahusika kwenye nafasi yake, lakini pia tuna zahanati yetu iko karibu hapo mita kama 200 hivi, wanashirikiana na sisi. Lakini changamoto kubwa ambayo tulionayo kwamba watoto hao mnaoona hawana bima za afya. Bima za afya kwa tunategemea aidha mzazi ama wahisani ama wadau kama nyinyi. Tulizokuwa nazo tulikuwa tumepata mdol waliwakatia ambazo zimeisha mwaka jana mwezi wa 9, mpaka sasa bado hatujapata mfadhili mwingine ili watoto wetu wapate Bima World wanashirikiana na hospitali moja ya Ifakara, wao wanakujaga kila baada ya miezi mitatu kwa ajili ya kuwafanyia watoto hawa uchunguzi. Kwa wanaobainika wana changamoto wanawapeleka hospitalini aidha Benjamin Mkapa ama CCBRT. Kwa hiyo wanafanya hivyo, tunashirikiana nao. Kwa wao ndio wanaotushauri kulingana na vipimo vyao kwamba huyu mtoto uoni wake aidha unashuka, unaongezeka au umebaki pale pale. Kwa tunaishi kwa kujua kwamba afya ya kila mtoto kwa upande wa macho inasemaje.
Tunashukuru mwalimu kwa kutufafanulia vizuri, lakini nilikuwa na swali kwa upande wa kitaaluma kwa shule hii, pengine Tanzania au na Dodoma, imeshawahi kushika nafasi ya ngapi?
Tunamshukuru Mungu pamoja na changamoto zilizonazo, ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri ukiingia hata kwenye tovuti. Kwa upande wa wilaya ya Chamwino ni shule ambayo inashika nafasi ya kwanza mpaka ya tano kimkoa, ya kwanza mpaka ya 10 zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo sisi shule yetu pamoja na ulemavu tulionao tunafanya vizuri kwa upande wa taaluma, na kila mwaka tunafaulisha watoto wote zaidi ya miaka 10 hatuja kufelisha mtoto. Kwa hiyo tunafanya vizuri kwa upande wa taaluma.
Naamini watoto hawa wako katika level ya msingi, si ndio? Na baada ya kuwa mmeweza level hii ya msingi, wanapofikia sasa hatua ya kwenda sekondari, huwa mnafanya utaratibu gani?
Asante. Swali naomba mwalimu mwenzangu naye ashiriki kulijibu kwa sababu nafanya nao kazi kwa ushirikiano mkubwa. Wanataka kufahamu baada ya kutoka hapa wanakwenda wapi na wapi kwa level inayofuata.
Asante sana. Tunashukuru kwa kama mwalimu mkuu alivyosema, kwa upande wa taaluma shule yetu inafanya vizuri. Na kwa mkoa wa Dodoma hapa tuna shule mbili zinazochukua watoto wenye mahitaji maalum. Mfano tuna shule ya Mpwapwa, lakini pia kuna shule ya Mvumi DCT. Kwa hiyo wakifaulu huwa wanapelekwa kwenye hizo shule, lakini japokuwa serikali inawapangia kwenye shule mbalimbali, lakini kwa Dodoma hapa kuna hiyo Mpwapwa na DCT Mvumi. Lakini kwa DCT Mvumi hiyo watoto huwa wanachukuliwa, wanafadhiliwa na wanasoma bure kabisa. Lakini na kwenye shule zingine ambazo serikali inawapangia watoto huwa wanapelekwa kwenda kupata elimu kama watoto wengine. Asante sana.
Tutambuane sasa, kwa sababu sisi macho yetu ni masikio, tutapenda kusikia sauti zenu.
Watoto tunawapenda watoto wazuri. Mbele yenu niliyesimama hapa, mimi ni mwenyekiti wa idara ya wanaume kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG RCC Ihumwa. Kwa hiyo tunatokea Ihumwa, na hawa mbele yenu mnayewaona hapa au mtakao tusikia sauti zetu, sisi ni wanaume ambao kwa kanisa letu wiki hili lote tupo kwenye maadhimisho kitaifa katika idara ya wanaume. Kwa hiyo tumeona vyema tuje tuwatembelee na kuwaona na tuone mazingira mnakoishi, na hii ni taifa zima Tanzania tunafanya hivi, tuna shughuli mbalimbali, tunatembelea sehemu mbalimbali, wengine wanaenda mahospitalini, wengine wanaenda kwenye vituo mbalimbali kama hivi. Kwa hiyo sisi tukaona ni bora tuje kwenye kituo hiki hapa cha kwenu. Na ujio wetu tuko na wanaume wengi kutoka katika kanisa hilo la Tanzania Assemblies of God RCC Ihumwa, na pia tumeongozana na watu mbalimbali. Na kanisa letu lina mchungaji wetu mzuri sana anaitwa Mchungaji Lamek John Siliti, ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa hilo, na pia anasaidiana na wachungaji mbalimbali ambao baadhi yao tuko nao hapa. Mchungaji ambao wanasaidiana, mojawapo ambao tuko hapa na mchungaji wetu kiongozi anaitwa Mchungaji Festo. Naomba Mchungaji Festo asikie sauti yako, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda. Tuko hapa leo kuja kuwasalimia. Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Mchungaji Festo kama vile nilivyotambulishwa na mwenyekiti. Kwa kweli nimeambatana na wanaume hao wazuri wa kanisa la Rama. Mungu awabariki sana. Amen.
Pia tunaye mchungaji mwingine msaidizi wanayesaidiana pale kanisani na mchungaji wetu kiongozi anaitwa Mchungaji Beela, naye nimkaribishe aje mahali hapa ili msikie sauti yake.
Watoto wazuri, Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo? Marahaba. Kama kuna wanaompenda Yesu hapa wapige vigelegele. Ah, safi.
Kumbe mko vizuri. Basi mimi sina maneno mengi, lakini tuko hapa kwa sababu ya upendo ambao tunao kwenu, lakini tuko hapa pia kuambia upendo wa mtu mwingine mkubwa ambaye anaitwa Yesu, si ndio? Kwa hiyo Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. Karibu sana.
Ukaribishe mwalimu, alafu tuone jinsi watoto wanavyofanya, wanavyosoma, wanavyofanya nani hapa wakiwa shuleni, wanavyojifunza. Alafu baada ya hapo sasa ndio tunaelekea kumaliza. Baada ya tukio hili tutakuwa na neno kwa ufupi la shukurani, na zeni tutaingia, tuna vitu vichache tumeleta kwa ajili ya watoto wetu hawa, na nadhani ratiba hiyo ikifika tutakuwa na maelezo kidogo ya, alafu zeni tutaendelea. Kwa muda mfupi sana tunatamani tuone jinsi watoto wanavyofanya, wanavyosoma mahali hapa. Karibu mwalimu.
Asante sana. Hapa mbele tuna mtoto wetu mzuri, tupo na kifaa chetu au mashine tunaita Perkins machine. Ni kifaa maalum kwa watoto wetu wasiona kuweza kuandika. Ukiachana na hicho, lakini tuna kifaa kingine kinaitwa A4 frame, lakini hiki sasa ni kifaa maalum zaidi ambacho wanatumia katika kuandikia masomo yao, mitihani. Kwa hiyo tuna mtoto wetu hapa mbele, atajitambulisha anaitwa nani, alafu atatuonyesha namna anavyoandika, anavyoweka karatasi. Karibu.
Kwa majina naitwa Scholastica Saleh. Nasoma darasa la 5 katika shule ya msingi Bwigiri Asiyoona.
Haya, sasa ataanza. Anza kutuwekea karatasi. Kaa vizuri. Naweka mashine yake vizuri. Hatua ya kwanza anaweka karatasi. Safi kabisa. Anabana vizuri, anaweka. Kisha imekaa vizuri. Haya, andika sentensi yoyote hapo. Naanza kuandika. Endelea kuandika na hakiki kwanza. Haya. Malizia, malizia. Natosha. Inatosha mtoto mzuri. Hichi kama tulivyosema, hichi ni kifaa maalum ambacho watoto wetu wasiona wanatumia, na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wanatusaidia vifaa hivi kupitia TAMISEMI na Wizara ya Elimu. Tusaidia vifaa hivi maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanafanya vizuri, wanaandika kama watoto wengine. Sasa baada ya kuandika, mtoto wetu mzuri anakuja kusoma kile ambacho mtoto mzuri mwenzake Skola alichokiandika. Tuambie kilichoandikwa.
Wageni tunawakaribisha Katika shule ya msingi Buigili wasioona. Sisi tunafurahi.
Makofi, makofi. Wanaweza wawezi? Tunaweza tuwezi? Amina.
Kwa hivyo ndivyo watoto wetu wanavyoweza kufanya kazi. Na hawa ni watu wa sheria, walikuwa naomba kama dakika 5 ili wenyewe wasiwaelekee sana, nataka wazungumze na watoto kwa dakika 5 baada ya kutembelea.
Tunashukuru mwalimu, na kweli tumejionea, tumeona mambo mengi, na wakati tunaelekea elekea mwishoni tumefurahi sana. Kwanza kabisa mwalimu, niseme ya kwamba umetupokea vizuri pamoja na uongozi wako wa shule. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kazi hii mnaifanya. Hii ni kazi ya kiutumishi kabisa, ni kazi ya wito kama wanavyofanya kama ilivyo wito katika sekta mbalimbali, wa madaktari, wachungaji na sehemu mbalimbali ambazo ni sehemu zinagusa jamii moja kwa moja. Kwa hiyo tunawapongeza sana, na pia endeleeni kuwa na moyo huo huo. Mungu wa mbinguni atawalipa kwa wakati pale msipozimia roho. Kwa hiyo endeleeni kuwa na moyo huo huo. Na zaidi ya yote, kuna mengi ambayo umetuzungusha, tumejifunza vitu vingi na tumefurahi sana. Tumepita maeneo mbalimbali, watoto wanakolala, watoto wanakosomea, tumeona mazingira ya hapa. Kuna mambo ambayo umetuorodheshea mengi sana kama mahitaji ya mara kwa mara ya hapa. Ninaamini ya kwamba kupitia ujio huu, na ninaamini kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God kupitia idara ya wanaume wanayetoka kwenye kanisa letu la Rama Christian Center pale Ihumwa, na ninatamani tunaweza tukawa na ziara ya mara kwa mara kwa ajili ya kuwatembelea hawa watoto. Kile ambacho tuna vitu ambavyo tumeviandika na tutaenda nayo, tutakuwa tunaangalia kwamba hiki tunapaswa tukakifanye, hiki tunaweza tusitimize vyote, lakini vile ambavyo vitakuwa chini ya uwezo wetu tutakuwa tunajitahidi. Na ninakuahidi mwalimu, ikiwezekana kila baada ya muda fulani tutapanga na tutakuwa tunaendelea kuwasiliana, tutakuwa tunakuja kuwatembelea hawa watoto ili kushiriki baraka hizi, ili kushiriki pamoja na nyie. Kwa hiyo niseme ya kwamba ujio huu kama nilivyotanguliza mwanzoni kwamba sisi ni idara ya wanaume kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God, ambao mwaka huu waga tunaazimisha mwishoni mwa mwezi wa 4 kwenda mwezi wa 5, waga tuna wiki letu la wanaume kutoka kanisa letu la TAG. Kwa hiyo waga kuna shughuli mbalimbali tunazozifanya ambazo ndio hizi shughuli za kijamii na shughuli mbalimbali, tunakuwa na vitu vingi tunatumiaga wiki zima. Kwa hiyo wiki lile lote tunakuwa tunafanya shughuli mbalimbali za kijamii na shughuli mbalimbali kwenda kuona katika watoto wanaishi katika mazingira kama haya na vitu vingi ambavyo tunakuwa tuna maelekezo navyo. Kwa hiyo ni sisi tuko mahali hapa, lakini kama nilivyosema tena mwanzoni, karibia kona zote za Tanzania wanaume wamesambaa sehemu mbalimbali, wameingia maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwaona hawa watoto au kwa ajili ya kutembelea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nishukuru sana kwa kutukaribisha, na nilishasema watoto hawa kama mtaandaa nyimbo mseme mapema tu mtuambie, tutawapeleka studio na tutaona namna gani inawezekana hata tukajua hata namna ya kuwasafirisha, kuwatoa hapa kuwapeleka studio na kutoka studio na kuwarudisha hapa, ili wapate tu angalau na wenyewe waone ni sehemu mojawapo. Kwa hiyo tutafanya hivyo kama mwenyekiti, na ninaahidi tutafanya hivyo na tutashirikiana na nyie, na tayari tumefika hapa, tumejionea kuna mambo gani ambayo tunapaswa tuje tufanye na kuna mambo gani ambayo tunatakiwa tuje angalau tusaidie mahali hapa. Kwa hiyo na ninapoelekea mwishoni, na pia niwapongeze wanaume ambao mmekuwa na moyo wa utayari. Tumekuja kwa pamoja, tumejumuika kwa pamoja, na ninaamini tumejifunza. Yaani tulivyotembea mahali hapa tumejifunza. Inawezekana tunapitaga tu barabarani huko, hatujui humu kuna mambo gani yanaendelea. Lakini leo tumeona kwamba kuna watoto kweli wanahitaji, wana uhitajio mkubwa sana. Kwa hiyo hili tunalibeba kama idara ya wanaume kutoka kanisani kwetu, tunalibeba. Kuna vitu vingi ambavyo tutakaa kule, tutaanza kuona, tutapitia kimoja baada ya kingine. Tulikuwa na waandishi wetu ambao tumekuja nao kutoka kanisani pale, watu wa TEHAMA. Kwa tutaenda kupitia hatua moja baada ya nyingine, kadri tulivyozunguka, kadri jinsi tulivyojionea, na hai yote Ina maana yake sasa baadhi ya vitu ambavyo viko kwenye uwezo wetu mwalimu, na kuahidi tutavifanyia kazi, na sio muda tunaweza tukakupa taarifa tena, tunatamani kuja mahali hapa. Mwisho kabisa, naweza sio la mwisho kabisa, lakini ni washukuru viongozi upande wa kanisa kutoka kanisani kwetu, na ninapoelekea mwishoni, kwa niaba ya mchungaji wetu kiongozi, anajua uwepo wetu kwa kufika mahali hapa, nimkaribishe mchungaji msaidizi, mchungaji Festo, atoe neno kwa niaba ya mchungaji, alafu zeni tutaingia kwenye kipindi cha kugawa zawadi, alafu tutatawanyika. Karibu sana mchungaji Festo.
Amina. Basi nashukuru mwenyekiti, lakini pia tunashukuru uongozi kwa kuwa pamoja na sisi. Mungu kwa kweli awabariki sana, na niwapongeze kwa huduma hii mnayoifanya. Kwa kweli mtalipwa na Mungu. Wanadamu wakati mwingine kweli tunafanya kazi ili tupate pengine ujira, lakini sio ujira unaweza ukatutosheleza kabisa. Haya mazingira kwa kweli ni magumu, lakini tunajua tu hii huduma mnayoifanya Bwana Yesu atazidi kuwalipa, na tunazidi kuwaombea Mungu azidi kukutana na mahitaji yenu. Mimi niseme tu hivi kuwa mchungaji wetu ametamka baraka pia, sababu tunaamini kuwepo wa viongozi hawa na sisi mchungaji wetu yuko hapa. Kwa hiyo nadhani kana kwamba haitakuwa mara ya kwanza kuja hapa, tutaendelea kuja kupitia uongozi wetu huu na tutaendelea kuwaombea Bwana azidi kukutana na mahitaji yenu. Lakini pia tutaendelea kuwaombea wanafunzi hawa waendelee kufika mbali kabisa. Na tunaamini hata wengine tutakapoendelea kuwaombea, kuna watu hapo Mungu ataendelea kuwagusa, watapokea uponyaji tu. Kwa hiyo kuwepo wetu hapo sio bure tu, iko neema ya Mungu itaendelea kuangazia katika shule hii, lakini kupitia wanafunzi hao wataendelea kufanyika baraka sana. Kwa hiyo na mimi pia nichukue fursa kwa niaba ya mchungaji kuwashukuru viongozi wangu wa kanisa la mahali pale Rama. Kwa kweli maono haya ni maono mazuri sana, na Mungu azidi kuwabariki katika kupitia maono haya kuja kutembelea hiki kituo. Wote mliojitoa kwa kweli Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibu.
Amina. Nashukuru sana mchungaji ambao unatoka pale kwenye ofisi ya mchungaji wetu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa hiyo mwalimu, sasa ni muda wa kugawa zawadi. Tunaomba inawezekana ikawa ni zawadi sio kubwa sana, lakini kile ambacho tumekuja nacho mkipokee. Yani kile ambacho tumekuja nacho mkipokee. Inawezekana labda mlitarajia tunakuja na vitu vikubwa, lakini hiki mwalimu tunaomba mkipokee pamoja na stafu yako yote kwa ujumla. Wakati mwingine unajua sehemu ambako unaenda hupajui unaenda kufanya nini, unaweza usifanye kadri jinsi na kutimiza mahitaji yote jinsi yalivyo, lakini kwa hiki tulichokuja nacho naomba mkipokee, na sisi tunachukua zile changamoto ambazo tumeziona mahali hapa na tutaenda kuzifanyia kazi, zile ambazo tutaziweza, zile ambazo tutazimudu, basi tutafanya pale ambako kadri Mungu atakavyotuwezesha. Naomba tusogee hapa sasa, tuje tukabidhi hizi zawadi ambazo tumekuja nazo hapa. Tuna juisi, tuna sabuni za kufulia, tuna sabuni hapo. Pia tumeleta sukari ya hapo, tuna ngano mifuko hiyo kama unavyoiona, na pia tulisikia mnahitaji wa taa. Kwa hiyo kuna balbu hizi hapa tumekuja nazo ya, na pia kuna vitu vichache vya watoto kufurahi navyo. Kwa hiyo tumeleta hivi vitu, naomba muvipokee. Vinaweza vikawa ni vichache sana, lakini kikubwa ni ule upendo na utayari wa kuja mahali hapa.
Kwa hiyo tunaomba hivi tulivyokuja navyo mwalimu uvipokee. Karibu sana. Hivi hapa tunashukuru sana.
Amina, asante sana. Mungu aendelee kuwatunza.
Amina. Asante sana. Karibu sana mwalimu.
Basi kwa niaba ya familia nzima ya shule ya Wasiona Buigili, nikianzia na uongozi, kwa maana mimi mwenyewe pamoja na wasaidizi wangu na watoto kwa ujumla, nipende kuwashukuru sana kwanza kwa moyo wenu wa kuguswa na kutambua kwamba kuna watoto namna hii. Mimi niseme kwamba sasa nyinyi sio wageni tena, bali ni sehemu ya familia hii. Kwa hiyo msishangae kama walivyosema mkakaa kimya mkaona tunawatafuta. Sisi ninyi ni ndugu zetu na hii ni familia yenu. Kwa karibuni sana wakati wote, saa yoyote na muda wowote tunawahitaji. Endeleeni kutuombea, endeleeni kutukumbuka kwa sala na maombi kwa kila namna. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kama mlivyosema, tunatambua kwamba uwepo hata ambao hawapo, tunajua kwamba kuna mchango wao, kuna mkono wao, kuna maombi yao pia. Wale ambao mmeacha majumbani, kwa maana ya familia zenu, hata familia ya kanisa kwa ujumla, pelekeni salamu kwa baba mchungaji kiongozi kwamba tumepokea kwa moyo wa shukrani. Hatujapokea tu vitu, ila tumepokea mioyo yenu ambayo imeguswa kuja kuona kwamba sisi tunastahili kuwa sehemu ya familia yenu, sio kutuletea sadaka, bali kuona kwamba kumbe sisi tunastahili kuwa sehemu ya familia yenu. Kwa hiyo tumewapokea kwa mikono miwili na tunawahitaji sana. Endelee kutukumbuka, endelee kuwa pamoja na sisi. Kitu si kitu, bali mioyo ambayo iko ndani ya nafsi zenu, maana mkituombea inatosha sana. Karibuni sana. Niombe sasa mtoto mmoja kwa niaba ya watoto wenzake aje atoe neno la shukrani. Mwalimu, tuletee mtoto mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ana Maria David, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Buigili Wasioona. Wageni, napenda kuwashukuru kwa hizi zawadi mlizotuletea. Mungu akawabariki pale mlipopunguza hata katika maisha yenu.
Asante sana. Kusema kweli sisi hatuna la ziada zaidi ya kusema asanteni. Tumewaunganisha kwenye familia hii, ni familia yenu sasa, ndo nawakabidhi kuanzia sasa hivi, endelee kuikumbuka kwa namna zote. Mpelekeni salamu hizi kwa mchungaji kwamba tumepata familia nyingine ambayo sasa hatuna sababu wala hatupaswi kuiacha kwa namna zote zile. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Mungu awabariki sana kwa kitendo hiki cha huruma ambacho mmekifanya. Kinaonyesha kwamba watu wa TAG mko vizuri. Naitwa Elizabeth Lengeju, natokea Wizara ya Katiba na Sheria, ni msaidizi wa kisheria. Kuna kampeni ya msaada wa kisheria ambayo inaendelea Dodoma nzima kwa sasa. Kampeni hiyo leo ni tarehe 1 ndio rasmi imeanza kufanya kazi. Na lengo lake kubwa ni kusaidia wananchi wote wenye changamoto zote zinazohitaji huduma ya kisheria, kama changamoto za mirathi, migogoro ya ardhi, migogoro ya ndoa, ukatili wa kijinsia na mengineyo. Na kutakuwa na wanasheria, kutakuwa na maafisa ardhi na wote ambao wanahusika na utoaji wa sheria. Kwa hiyo ombi langu na ni kuwataarifu kwamba kama una mgogoro wowote wa sheria au unamjua mtu mwingine, unamjua jirani, rafiki au mtu pale kanisani huwa ana changamoto yake, anapigiwa pigwa chenga mahakamani au anaogopa kutoka, msaidie kumjulisha kwamba kampeni hii ya Mama Samia Legal Aid inaanza rasmi leo. Kwa wale wa Chamwino tupo hapa Buigiri. Kama kuna mtu wa Chamwino labda anasali pale, tupo hapa Buigiri, lakini tunazunguka Chamwino nzima. Kwa wale wa Dodoma mjini tutakuwepo pale karibu na msikiti wa Gaddafi. Lakini nitaacha namba za simu kama unahitaji kufika kile kituo na umeshindwa, utanipigia simu, nitakupa maelekezo na kukutanisha na mtu ambaye atakupa maelekezo ya kufika eneo husika. Kwa ni hilo tu la dakika chache, samahani kwa kuwachelewesha, lakini niliona ni jema na nyinyi ndugu zangu, basi niwape taarifa kwamba kutakuwa na msaada pia wa kupata mawakili bure. Kwa hiyo hii moja ya advantage ya msaada wa kisheria. Mungu awabariki sana. Namba zangu za simu ni 0689 57 58 24. 0689 57 58 24.
Na Mungu awabariki. Nina furaha kwa sababu mmekubali kuwa sehemu ya familia hii.